Na pengine ama kwa kujua ama kwa kutokujua kusabotage juhudi za viongozi kwa maana ya mtendaji wa Kariakoo au bodi, katibu tawala wa mkoa, na kuagiza jambo hili kupitia upya nyaraka za kiutumishi za watumishi wa soko la Kariakoo, ufanisi wao, umri wao kazini waliokaa hapa, na pale itakapobainika kuna viashiria vyovyote vile vya kuhusika na sabotage, kuhamishwa mara moja kupelekwa maeneo mengine. Na jambo hili katibu tawala nakupa wiki moja. Pale inapobidi ofisi iwe na watu sura mpya, iwe na sura mpya, na pale inapobidi iwe na nguvu kazi mpya, iwe na nguvu kazi mpya. Jambo la mwisho, watumishi mlioko hapa, sisi ni wananchi wa kawaida tukiwa mtaani. Tunafahamu forces zilizopo nyingi za baadhi ya wafanyabiashara kucorrupt mifumo ili pia watu wengine waweze kukosa au kupata zaidi. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, kuwaonya na hasa wakuu wa vitengo ambao au wakuu wa idara mlioko hapa. Mkijizunguka wenyewe na mkatupatia kazi za kiuongozi, hatutakubali. Tutawavurugeni kabla hamjafika popote. Kwa utaratibu wa sasa, soko hili bado mjenzi ni mkuu wa mkoa, ni ofisi ya mkuu wa mkoa, na paymaster wetu ni huyu katibu tawala, analipa pesa zinazotoka hazina ambazo zinaletwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi au mimi mkuu wa mkoa natakiwa kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Rais kwa kupitia Mheshimiwa Waziri kwamba sasa soko limekamilika, tunaomba uje Mheshimiwa Rais ili uweze kulizindua, alafu tumkabidhi shirika la masoko la Kariakoo sasa aendelee na utaratibu wake. Leo fence haijajengwa, baadhi ya vitu havijaisha, lakini utaratibu unaweza kubadilika over sudden ukiwa tayari umekwisha sema wewe unakwenda hapa, wewe unakwenda pale. Sasa kabla nyumba haujakabidhiwa, usimpe matumaini mgeni kuilalia. Kwa hiyo jambo jingine, agizo langu jingine, shirika la masoko la Kariakoo hamtaruhusiwa kufanya jambo lolote linalohusiana na maamuzi ya kuwafanya biashara, kuwapanga au vinginevyo, bila kupeleka taarifa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Mpaka hapo soko hilo tutakapowakabidhi ili muendelee sasa kuoperate kitaalamu kama ambavyo mlikuwa mnaoperate. Nimeyasema haya kwa nia njema sana, na ningeweza kuamua kutokuja hapa. Ningewaambia wale watu wote waje wamuone mtendaji wa Kariakoo. Nina uhakika angekimbia. Sasa kazi mojawapo ya mkuu wa mkoa, moja ni ya kuoversee legal practices zilizopo katika halmashauri na zilizopo pia katika mashirika ambayo mimi ndiye mkuu wa mkoa. Lakini jambo jingine ni la kuangalia masuala yote kuhakikisha kwamba mkoa uko na amani. Jambo lolote ambalo linaweza likaashiria uvunjifu wa amani, kama mkuu wa mkoa siwezi kulikubali. Na hili leo nimezungumza very polite, lakini yesterday I was very angry. Na ningeweza pengine kufanya decision ambayo ni completely aggressive. Lakini niliamua kama mwanadamu jana nisitokee, ili tuje tufanye decision na maelekezo mapya kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunapoelekezana mambo haya, nawataka sana ninyi watumishi wote mjue, mkiharibu jambo moja litamuita mkuu wa mkoa, litamuita katibu tawala mkoa, Litaita vyombo vya dola, litakusanya watu kama ambavyo jana limekusanya watu. Tusiandae mazingira yoyote ya hovyo. Sasa my message kwa wafanyabiashara kwa ujumla, kwa kuwa soko hili limekwisha wekezwa fedha nyingi, yafuatayo hayakwepeki. Yaani hayakwepeki yafuatayo. La kwanza, utaratibu wa kibiashara kwa ujumla lazima uwe wa kidijitali, kwa maana ya usajili wa wafanyabiashara na namna ya kumonita pia biashara zote kwa ujumla wake lazima ziwe za kidijitali. Lakini namba mbili, mkiona mahali panaliliwa mjue pana biashara, na mkiona pana biashara mjue pana mapato, na mkiona pana mapato mjue pana kodi. Kwa hiyo baadaye eneo hilo lisipokuja kukusanya kodi, manake ni ukwepa kodi. Kwa hiyo cha kwanza muelewe, muinvest kwenye teknolojia, kwenye tehama, ili kuweza kumonitor shughuli zote zinazoendelea katika soko letu la Kariakoo. Lakini jambo la pili, tena message kwa wafanyabiashara kwamba leo soko letu ni la kimataifa. Nilikuwa na challenge kidogo tu kwa sababu soko la kimataifa lina unadhifu wake. Huwezi ukaingia kwenye soko la kimataifa pap unapokelewa na vizimba vya nyanya. Soko la kimataifa la Kariakoo linalohudumia, linalosave lenyewe pamoja na mengine yanayozunguka ukanda wa nchi zisizo na bandari, linapaswa kuwa na utaratibu wake. Moja, wafanyabiashara kuwa na mitaji. Mbili, kuwa na biashara zinazoweza kukata cross kwenye nchi zingine. Tatu, kuwa kama pia kivutio cha kiuwekezaji katika nchi kinachoitambulisha Tanzania, na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Nikushukuru
Message kwa wafanyabiashara kwa ujumla, kwa kuwa soko hili limekwisha wekezwa fedha nyingi, yafuatayo hayakwepeki. Yaani hayakwepeki yafuatayo. La kwanza, utaratibu wa kibiashara kwa ujumla lazima uwe wa kidijitali, kwa maana ya usajili wa wafanyabiashara na namna ya kumonita pia biashara zote kwa ujumla wake lazima ziwe za kidijitali. Lakini namba mbili, mkiona mahali panaliliwa mjue pana biashara, na mkiona pana biashara mjue pana mapato, na mkiona pana mapato mjue pana kodi. Kwa hiyo baadaye eneo hilo lisipokuja kukusanya kodi, manake ni ukwepa kodi. Kwa hiyo cha kwanza muelewe, muinvest kwenye teknolojia, kwenye tehama, ili kuweza kumonitor shughuli zote zinazoendelea katika soko letu la Kariakoo. Lakini jambo la pili, tena message kwa wafanyabiashara kwamba leo soko letu ni la kimataifa. Nilikuwa na challenge kidogo tu kwa sababu soko la kimataifa lina unadhifu wake. Huwezi ukaingia kwenye soko la kimataifa pap unapokelewa na vizimba vya nyanya. Soko la kimataifa la Kariakoo linalohudumia, linalosave lenyewe pamoja na mengine yanayozunguka ukanda wa nchi zisizo na bandari, linapaswa kuwa na utaratibu wake. Moja, wafanyabiashara kuwa na mitaji. Mbili, kuwa na biashara zinazoweza kukata cross kwenye nchi zingine. Tatu, kuwa kama pia kivutio cha kiuwekezaji katika nchi kinachoitambulisha Tanzania na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Utapeli wa aina yoyote ambao uliexist ama kudumu kwa miaka mingi huko nyuma, shirika hili manake kwa sasa linapaswa liwe very punctual ili angalau jambo hilo lisitokee tena. Na nyinyi shirika la masoko la Kariakoo, ushauri wangu mwingine, lazima mkimbie katika kutanua masoko, na masoko haya myapange kwenye hadhi. Ndugu zanguni, kuwaeleza watu kuwa katika hadhi zao sio matusi, si kama mnanielewa. Yaani ukiingia wewe kwenye ndege unaambiwa wewe first class, wewe business class, wewe economy class. Aliyekaa kwenye economy class amekaa kwa hadhi yake, na aliyekaa kwenye business amekaa kwa hadhi yake, na aliyekaa kwenye first class kakaa kwa hadhi yake. Kwa mantiki hiyo, kila sehemu ina sifa zake, si kama mnanipata mpaka hapo? Kwa hiyo hata kwenye masoko kila sehemu lazima kuwe kuna sifa zake, kwamba hapa jamani, tunahitaji nguvu ya mitaji hii, lakini soko la kawaida ambalo litakuwa linaweka watu wote wenye level hii litakuwa hapa, hii litakuwa pale. Kuwapanga watu katika status sio matusi wala sio dhambi. Akikuwa katika hadhi atahamia hadhi nyingine. Mmenielewa ndugu zangu? Ni kama hapa Dar es Salaam katika tawala mkoa, ile timu yetu ambayo inaangalia wapi machinga wetu wawe, kila machinga atasajiliwa, na akisajiliwa atapewa only 2 years, miaka miwili ya kukaa kwenye maeneo yenye exemption ya kodi. Baada ya hapo mfumo utaanza kumkataa kwamba nao umeshakuwa, nenda sasa kajitegemee, turecruit machinga wengine wawe kwenye maeneo yenye misamaha ya kikodi. Tatizo letu tulilonalo ni kulea machinga kutoka mwaka A mpaka miaka 20 ni machinga. Machinga mwingine anakuja, wanagongana kwenye maeneo yale yale. Machinga mwingine anakuja, tunagongana tena kwenye maeneo yale yale. At the end of the day tunakuwa na watu wengi wanaofanya biashara katika mifumo isiyo rasmi na mifumo isiyokuwa na ulipaji wa kodi, kwa sababu tumelimbikiza wafanyabiashara pasipo kuwa encourage kugraduate. Kwa hiyo leo hii, kwa sababu tunakuwa tuna maeneo tuliyoyatenga kwamba eneo hili fanyeni biashara hapa, tunakusajili. After 2 years lazima utupe report kwamba sasa mfumo unakukataa, unaondoka, ili tuwarecruit wafanyabiashara wadogo wadogo wengine waje waenjoy kwenye eneo na kwenye zone ambayo haitakuwa ya kikodi. Then ni 2 years wewe unaondoka tena kwenda sasa kupanga kachumba, kwenda kupanga kanini. Hata mtoto nyumbani anaanza kukaa kwenye chumba, kwenye nyumba ya babake. Baadaye watasema awe na chumba chake. Baadaye bwana, tunafikiri sasa uwe na mtaa wako na mji wako, hama kutoka hapa uwe na mji wako. Kwa hiyo ndio utaratibu pia wa machinga tunaotaka kuuendea katika mkoa wa Dar es Salaam. Tunapanga miaka michache, tunakimbizana, jamani kimbieni, kodi yenu ni 10,000 yani 20,000 kwa mujibu wa taratibu. Eneo hili mliloko hapa hamlipi kodi ya vibanda. Ikiisha miaka hiyo mfumo unakutema, sasa nenda eneo jingine, turecruit tena machinga wengine waje katika mfumo huu. Kwa malalamiko mnayoona leo, tumekutanisha machinga wa 96, machinga wa 2000, machinga 2008, machinga 2020. Wamegongana wote. Machinga mwenye mvi, mwenye mvi mvi, asiye na mvi, mwenye kidevu kirefu, mtoto, wote wamekusanya kwa pamoja. Sasa utaratibu huo hauwezi kuwa ni utaratibu wa kuendesha na kustawisha Dar es Salaam. Kwa hapa ndipo na nyinyi Kariakoo mna maeneo yenu kuitwa shirika la masoko. Manake neno shirika la masoko kuna plurality and singularity, umoja na wingi. Shirika la masoko already tunaassume mna masoko mengi. Kama ni soko moja, mtu anaweza kujiuliza kwa nini asipewe jiji la Dar es Salaam Ikawa ni sehemu tu ya miradi ya jiji la Ilala. Kama hakuna ubunifu wa kuendelea zaidi, fahamu na maeneo yenu Mbezi Beach, sijui wapi, tunahitaji sasa mtusaidie. Hizi kelele za muuza nyanya, za muuza kitunguu, za muuza mtumba, za muuza nani, akakae wapi? Lakini at the end of the day tunahitaji pia Kariakoo. Hivi mtu akisema Kariakoo anafuata bidhaa gani? Kariakoo kwenye soko lenu anafuata bidhaa gani? Au kila bidhaa itapatikana pale Kariakoo? Leo hata ukienda kwenye miji iliyoendelea, kuanzia hata kule China, Guangzhou sijui huko kuna miji Foshan sijui nini, hapa wanauza sijui mafriji ma nini sijui, hapa wanauza haya, hapa wanauza electronics, hapa wanauza hiki. Sidhani kama unaweza kuingia pale ukakuta hapa wanachoma mahindi. Vinginevyo mtachoma pia soko, mtachoma tena soko. Kwa hiyo nimeona nieleze huu utaratibu kidogo kwa wafanyabiashara wetu kwamba yale yaliyokuwa zamani kwa sasa yatabadilika, kwa sababu nyumba imepigwa deki, imewekewa tiles, imesafishwa, na wewe unapoingia lazima uwe hivyo hivyo. Ni utaratibu sasa wa halmashauri kujipanga upya kuhusu pesa zinazobidi wakopeshwe makundi maalum. Je, wanamkopesha nani, akawe wapi? Sasa ukiwa na mtaji mdogo ukianza moja kwa moja pale Kariakoo, kuna vitu unaona kama vinakushinda, lakini ukianzia Vingunguti utakuta kuna vitu virahisi. Ukianzia Kijitonyama kuna vitu utakuta rahisi, lakini ukija moja kwa moja Kariakoo utakuta kuna vitu vinakutaka. Ndio yale toa receipt, sitoi receipt. Basi uwe VAT, sitaki kuwa VAT, kujiunga kwenye VAT. Kwa nini? Kwa sababu zoni ya Kariakoo ina wafanyabiashara wakubwa ambao tunategemea ndio wafeed wafanyabiashara at the outskirt of the country, but also at the outskirt of the districts, at the outskirts of the region, pembezoni mwa mkoa, pembezoni mwa nchi na pembezoni mwa wilaya. Iwe ni feeder, soko nalo feed wengine, ili tuepuke haya magomvi ya machinga kasimama hapa, msijui mfanyabiashara kasimama hapa. Kwa hiyo na nyinyi lazima, ndio maana Mheshimiwa Rais anasema tupange, tuwapange. Lakini katika kupanga tunawapanga maeneo ambayo hawalipi kodi. At the end of the day ndio yale niliyosema, lazima sasa tusikutanishe wafanyabiashara wengi wadogo wadogo, wao wana graduate katika mfumo wa kutawanyika. Ukishindwa kukimbizana hapo, mfumo unakukataa, wanaingizwa wengine. Hiyo ndio inakuwa succession plan ya kukua kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwenda kwa wafanyabiashara wakubwa. Jamhuri una upload majina kwamba hawa watakuwa kwenye basement, hawa watakuwa juu, sio hawa watakuwa chini. Je, tumekwisha kukabidhi ili uweze kuona vizuri kwamba hapa watakuwa nani, hapa watakuwa wapi? Jibu ni kwamba hamjakabidhiwa. Kwa nini hamjakabidhiwa? Kwa sababu hatujakamilisha ujenzi. Kwa nini hatujakamilisha ujenzi? Kwa sababu kuna vitu vinavyozalishwa ndani na kuna vitu vinavyoagizwa kutoka nje ambavyo vitafika. Kwa nini havijafika? Hata muda huu fuatilieni, mtakuja kugundua kwenye ulimwengu wa biashara za kidunia kuna masuala kadhaa yanayoambatana na masuala moja ya kivita, mbili ya vita zilizoko hapa katikati hapa Israeli hapa wapi. Kuna jambo fulani pia huwa lina athiri kidogo, na hasa ukizingatia kwenye masuala ya production ya makontena. Yale makontena yasipokuwepo, manake mzigo wenu hauwezi kufika hapa nchini. Nani anaye produce makontena? Makontena tutategemea Marekani, tutategemea pia mahali pengine. Kwa hiyo hilo nalo likiwa lina challenge, mzigo hapa usiutarajie, kwa sababu uweze kuleta umeweka kwenye meli namna hii, kwenye yale makasha na kadhalika na kadhalika. Kwa kuna challenge zake zingine zipo ambazo zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba tuko kwenye asilimia 93 na malipo ni zaidi ya bilioni 20 na kuna vitu ambavyo havijakamilika, lakini tuko kwenye utaratibu wa kuhakiki zaidi wafanyabiashara waliokuwepo ili mwenye haki asikose na yule asiye na haki basi akose. Na kama tulivyosema, moja ya jaribio ambalo limeonekana kwenye uhakiki, mfanyabiashara mmoja wa zamani alikuwa na uwezo au alikuwa dalali wa vibanda karibu 10 au 15, na wale watu wote 10 au 15 alikuwa anawamonta yeye, na yeye ndio aliyekuwa analipa fedha. Na kwa mantiki hiyo, kwa utaratibu mpya tunachokifanya, wale 15 wote anachukuliwa mfanyabiashara mmoja, alafu wale wengine wote Wataingia kwenye utaratibu wa kusaini mikataba na shirika la masoko la Kariakoo. Nafikiri mmenielewa vizuri.